Ningependa nielekee moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa ambako na mwenzangu Francis Mtalaki tuangazie hili swala kindani. Mtazamaji, Mtalaki, hujambo kutoka kaunti ya Mombasa, pwani ya Kenya, na leo tunaangazia hili swala la maswala ya mauaji kwa watoto wadogo na maafisa wa usalama. Hisia za wakazi wa kaunti Mombasa ni zipi?
Naam, shukran sana kaka Nick. Hapa hisia ni mseto tu kuhusiana na mauaji hasa ya hapo jana katika maeneo ya Pipeline katika kaunti ya Nairobi. Lakini hapa katika kaunti ya Mombasa pia kumekuwepo na mauaji hapo awali kama vile Kwekwe Mwandaza na mauaji mengine pia ambayo yameweza kuripotiwa katika maeneo haya ya ukanda wa Pwani. Na ndiposa basi ningependa kumshirikisha baadhi ya Wakenya hapa, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake alafu utueleze mauaji ya hapo jana. Tuliona kwamba mna mtoto mchanga aliweza kupoteza maisha yake. Wewe kwa maoni yako unaweza kusema nini?
Mimi nataka kusema kama Mkenya ya kwamba tunaudhika sana. Viongozi wako mbele, rais amechaguliwa, alafu tunaona watoto wadogo innocent people wakiwa wanauawa na wakiwa hawana hatia. Hatutasamea rais, hatutasamea Raila kama wao hawatatokezea watuambie kuna nini watoto wadogo wauawe. Mtoto hana mawe, mtoto hana bunduki, mtoto hana chochote, ako very innocent. Kwa nini aweze kuuawa? Kwa hivyo hatuwezi wasamea unless watokezee publicly, watuombe msamaha, waombe Kenya msamaha ya kwamba enough is enough. Siasa niishe, Kenya iweze kusonga mbele. Wakutane wao tuweze kupata msamaha, na kama hakuna msamaha kwao hatuwezi wasamea hata sisi wana Kenya.
Majina yako lakini?
Naitwa Thomas Kebabe. Mimi ni Mkenya halisi, mzaliwa wa Pwani, mkaaji wa Pwani, ndio nchi yetu Kenya.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, hebu sasa nimpate mmoja wa washiriki katika haki za kibinadamu ambaye pia amehusika sana katika masuala haya visa vinapotokea. Nazungumzia kuhusu Francis Auma ambaye ni mmoja wa wakurugenzi katika shirika la Haki Afrika. Wewe umeweza kushughulikia visa hivi kwa muda. Katika muktadha wako labda utueleze, mnapopokea visa kama hivi huwa jambo la kwanza huwa ni kufanya nini?
Naam, jambo la kwanza ni kuhusisha wahusika ambao ni polisi wenyewe. Ripoti lazima ipigwe kwa polisi. Baadaye tunahusika wale government wanaitwa expert kama madaktari ambapo ni pathologist, na tupate evidence. Na mara nyingi ni process mingi, mambo ya ballistic, ile risasi kuchukuliwa kama ni risasi imetumika, na vile vile pia kuna mambo mengi lazima ipitike, alafu ndio iende kotini, DPP a recommend huyu polisi afunguliwe mashtaka. Lakini kwa mara nyingi tunapata changamoto nyingi, maanake kuna a lot of frustration. Mashirika ambayo yafaa kushughulikia masuala haya wana uzito kwa sababu polisi wana frustrate process.
Lakini tukiangazia katika hapa pwani ya Kenya kwa ujumla, tunaona kwamba katika kesi kama vile ya Kwekwe Mwandaza ambayo nyinyi ndio mliweza kuishughulikia kwa sasa, wapo watu maafisa wa polisi ambao ni wanne ambao wapo huko wanatumikia kifungo cha miaka 7. Je, ilikuwaje mkaweza kupata mpenyo kama huu na unasema kuna changamoto tele?
Na mimi binafsi nilifika pale mbeleni nikapata zile risasi, na si polisi wanne, walikuwa ni polisi wawili, Veronica na mwenzake, ambapo hivi sasa wanahudumia kifungo chao jela. Kwa hivyo polisi wawili, ni hiyo ndio kesi kati ya 100 ambayo imekuwa successful, lakini nyingi zinapotea. Tuko na kesi kama vile Tony Katana alipigwa Kongowea, yule mtoto aliuawa. Tuko na kesi ya Baby Ali alipigwa risasi pale Changamwe, mpaka wa leo hata haijaanza. Na tuko na kesi za pale Chuda, wanafunzi kuchapwa kiholela na kuumizwa March mwezi huu, amini mwaka huu. Kwa hivyo zinapotea potea, maanake IPOA pia wanaangalia seriousness, kama kuna maafa na inachukua long process. Kwa hivyo ni frustration tu, at the end of the day police make away with it, inaitwa impunity. Kwa hivyo tuko na changamoto mingi sana upande huo.
Na pia na tukiangalia pia hawa IPOA ambao labda ndio wanahusika sana katika uchunguzi na wanaowachunguza ni polisi. Sasa katika muktadha wako unaona kwamba wanafanya kazi jinsi inavyostahili au pia changamoto zinawalemea?
IPOA wanajaribu, ingawa wanajaribu hususan hapa kwetu Coast tunawapelekea cases, lakini zinagonga mwamba. Unapata wale wazazi victim wanakuwa intimidated, wengine wanasema tumwachia Mungu. Waislamu wengi au huzika haraka haraka, hawataki mambo mengi, hawataki postmortem, hawataki mambo mengi. Kwa hivyo ni frustration kwa upande wa familia, upande wa maexpert, unapata kuna changamoto mingi mingi sana. Lakini kwa hakika hizi visa viko vingi hapa pwani, tumeshuhudia nyingi na police make away with it.
Kwa kifupi, labda ni nini kinapaswa kufanya na serikali na idara ya polisi kuona kwamba visa hivi vimepotea kabisa?
Ni the rule of the law. Polisi wakishikwa vile ya Kwekwe Mwandaza na tuone mtu aliyehusika kupiga mtoto, hususan mtoto ambaye hana hatia, akiwekwa ndani na sheria ifuatwe vile, itadita. Lakini kwa sasa polisi wenyewe wanakaviana, kwa hivyo inakuwa ngumu, wanapiga na haijulikani ni nani, na ukipeleka ile risasi wanapoteza. Kwa hivyo unapata bado kuna uzito, lakini sheria ikifuatwa na polisi wakiwa responsible, wapelekwe mahakamani na wafunguliwe mashtaka kwa mujibu wa sheria, basi itadita. Lakini kwa sasa police make away with it.
Asante sana Bwana Francis Auma kwa mahojiano hayo. Naam, shukran sana. Nicholas Wambua amezungumza mengi kuhusiana na zile visa ambavyo vimekuweko hapa, na muhimu zaidi akisema kwamba kati ya visa kimoja tu kati ya 100 labda ndicho imeweza kupata mpenyo, na ni muhimu basi kuweza kufahamu kilichojiri kuhusiana na kesi hii ya Kwekwe Mwandaza, na ni kwa taarifa ambayo tuliweza kuiandaa hapo awali. Hebu sasa tupate taarifa ya Kwekwe Mwandaza.
Kuridhisha kabisa hiyo miaka 7. Na mtu ameua anafungwa miaka 7. Alafu atoke uje muone hapo kwa barabara anatembea. Tafadhali waniue.
Fungua, fungua.
Ondokeni tafadhali.
Okay, fresh air please. Eh? It's okay.
Bila shaka taarifa ya kuhuzunisha pale, taarifa ya Kwekwe Mwandaza alifariki mwezi Agosti mwaka 2014 katika kaunti ya Mombasa baada ya kupigwa risasi na maafisa wa usalama, maafisa ambao waliweza kupewa kifungo cha miaka 7 na mahakama ya Mombasa pale, na vilevile inaripotiwa kwamba alipoteza rufaa ambayo kwa hivyo basi itabidi kwamba wametumikia kile kifungo cha miaka 7, na ni hivi visa ambavyo